Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ikhwani alkiram, ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu, hatuna budi kurudisha shukurani zetu kwa Mola wetu Jalla Jalaluhu, Mola aliye mlezi, ambaye bado anatuangalia kwa jicho la huruma, bado anatulea katika malezi yaliyo mazuri, bado anatupatia afya na pumzi. Alhamdulillah, ametujalia tumefikia wakati huu na tumepata fursa hii kwa ajili ya kusalimiana kwanza, vile vile kupeana nasaha zilizo bora, nasaha ambazo ndani yake mna uongofu, kwa sababu nasaha zitokazo kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mara kwa mara tunaambiana wakati ambapo tutashikamana na nasaha zake mtume alayhi salatu wassalam, tutakuwa ni wenye kufaulu ndani ya maisha yetu haya dunia na vile vile maisha baada ya hii dunia. Leo tumo katika nasaha ya 31. Ni hadithi ambayo imepokewa ni Imamu Tabarani rahimahullahu ta'ala, ikapokelewa na sahaba amenatokamana na sahaba Imran ibn Hussein radhiyallahu ta'ala anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna afdala ibadillahi yawma alqiyama, hakika waja walio bora, hakika waja wa Allah walio bora siku ya Kiyama, alhammaduna, ni wale ambao wanamshukuru Allah kwa wingi, ni wale wenye kukithirisha kutoa shukurani kwake Allah jalla jalalu. Hawa ni waja walio bora mbele ya Allah siku ya Kiyama. Alhammadun, wale ambao wanamshukuru Allah kwa wingi sana, ni wale ambao ni wenye kuregesha shukurani kwa Mola wao sana sana. Waja hawa walio na sifa hizi siku ya Kiyama, hawa watakuwa ni waja walio bora watakaopendeza mbele yake Allah jalla jalaluhu. Ndio mara kwa mara tunakumbushana katika suala la kuregesha shukurani kwa Allah jalla jalaluhu. Unapoamka ndugu yangu, regesha shukurani kwa Allah, kwa sababu yeye ndiye amekuamsha akakuonyesha siku nyingine. Yeye ndiye amekujalia kukuinua kutoka kwenye kitanda chako, regesha shukurani kwake Allah jalla jalaluhu. Umemaliza kula ndugu yangu, regesha shukurani kwa Allah jalla jalaluhu kwa kumshukuru juu ya riski ambayo amekujalia umeitia katika tumbo lako, riski ambayo kuna mwingine anaitafuta riski hiyo, wala usiseme kwamba ni riski ambayo pengine sio ulikuwa waipenda. Regesha shukurani. Kuna mwenzio hiyo hiyo anayangaikia bado hajaipata, lakini Allah amekujalia umekwenda kuipata. Regesha shukurani kwa Allah jalla jalaluhu kwa riski ambayo amekujalia kuipata. Na vile vile uregeshe shukurani kwa kukujalia kwamba umekula riski hiyo haikukutatiza. Suala la kula vile vile ni suala ambalo linaweza likamwathiri mwanadamu, linaweza likampotezea maisha mwanadamu. Ni wangapi ndugu zangu waliotia chakula tumboni kikawaletea matatizo, kikashinda kupita katika sehemu ya chakula? Ni wangapi waliotia tonge mdomoni akakohoa akapaliwa akaitisha maji mpaka mwisho akashindwa kula akainuka? Ni wangapi? Ni suala ambalo linahitajia msaada kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Umemaliza kula kwa salama, rejesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyekujalia kupata riski, aliyekujalia umekula riski hiyo haikukutatiza. Umetoka chooni ndugu yangu, rejesha shukurani kwa Allah jalla jalalu aliyekujalia umeingia kufanya haja, haja ile Allah amejalia imetoka, hakuizuia. Ni wangapi ambao wana matatizo ya mikojo? Ni wangapi ambao wana mipira wanatembea nayo kwa sababu njia za mikojo zilikwenda kufunga? Ni wangapi umejaliwa umekojoa mikojo ikatoka? Rejesha shukurani kwa Allah jalla jalaluhu. Angependa Allah angeizuia. Na mengine na mengine miongoni mwa neema ambazo tuko nazo. Kila mwanadamu amejaliwa neema alionayo. Ni mwanadamu Awe ni mwenye kuregesha shukurani kwa Mola wake ndani ya maisha yake kwa kila hali anayokuwa nayo. Wala ndugu yangu, sikae ukasema mimi niregeshe shukurani kwa neema ipi? Neema uko nayo, neema uko nayo tena zilizo nyingi ambazo hazihesabiki. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau neema za Allah mtakwenda kuzihesabu moja baada ya nyingine, hamwezi mkazidhibiti ukaenda kuzipata kuzijua hesabu yake ni ngapi, hamwezi, kwa sababu ni nyingi sana neema zake Allah. Hiyo pumzi ambayo unaitumia ndugu yangu ni neema kubwa ambayo inaweza zikafunga hizo pumzi ikawa matatizo mengine. Ukaenda kulazwa mahospitali ukatumia gharama nyingi sana kulipia pumzi hiyo, ni neema hiyo. Umejaliwa kupata watoto, ni neema. Kuna wengine wanahangaika mahospitalini mpaka wanavuka mipaka, wanakwenda katika sehemu ambazo hazistahiki kwa ajili ya kutafuta mtoto, lakini Allah amekujalia baada ya ndoa, baada ya muda mfupi Allah amejalia umepata mtoto, ni neema hiyo. Basi watoto hao wawe ni wavulana wote, wawe ni wasichana wote, rejesha shukurani kwa Allah. Kuna watu ulalamika na kujiona kwamba amedhulumika kwa sababu amezaa watoto wa kivulana, akatamani apate watoto wa kisichana. Kuna watu ulalamika na kujiona kwamba amedhulumika anapoona kila anapojaliwa kupata mtoto ni mtoto wa kisichana, ikawa ni fujo nyumbani, mpaka kuna wengine hutoa talaka kwa sababu kila bibi anapozaa azaa mtoto wa kisichana. Ndugu yangu, yeye si anayetengeneza mtoto, yeye si anayetengeneza mtoto, bali Allah ndiye ambaye anatengeneza mtoto. Sasa ikiwa utaleta malalamiko mpaka ipite talaka, ilete vita, isababishe iwe ni vita nyumbani kwa sababu mtoto anayezaliwa ni mtoto wa kisichana, ndugu yangu, unakosea, unakosea. Allah jalla jalaluhu ndiye alina mipango hiyo ya kumjalia huyu kumpatia mtoto wa kivulana, huyu mtoto wa kisichana, ama wengine akawachanganyia, kuna wengine akawanyima kabisa. Yeye ikiwa unalalamika watoto wako wote ni wa kisichana, yule ambaye hana aseme nini? Yule ambaye hajajaliwa kupata mtoto afanye nini? Regesha shukurani ndugu yangu, ufahamu kwamba watoto wote ni watoto. Kila anapokupa Allah shukuru. Waja ambao ni bora mbele ya Allah ni wale ambao wanakithirisha kuleta shukurani mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sisi ndugu zangu, kakaangu, dada yangu, ulimi wako huwe ni mwepesi wa kuregesha shukurani kwa Mola wako ndani ya maisha yako. Msikize Allah anatuambia nini. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, kumbuka wakati alipotangaza Mola wenu, wakati mtakaponishukuru nitawazidishia. Subhanallah, kile kitendo cha kuregesha shukurani mbele ya Allah jalla jalaluhu ni kitendo ambacho kinasababisha Allah kuzidishie juu ya lile ambalo walitolea shukurani. Umeshukuru juu ya neema fulani, basi Allah atakuzidishia juu ya ile neema ambayo umetolea shukurani. Na utakapokufuru, utakapoacha kuregesha shukurani, basi hiyo ni katika sifa za makafiri, si sifa njema kuanza kulalamika kwamba wewe hujaneemeshwa kwa sababu wahangaika, watafuta gari, hujaipata gari. Neema uko nayo, rejesha shukurani kwa Mola wako. Usilalamike ndugu yangu ukajikuta hujaneemeshwa katika maisha yako. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.